Well, hatimaye Princess Tiffah na Prince Nillan, hapa namzungumzia Tiffah na Nillan, watoto wa Diamond Platnumz, usiku wa jana wamemtembelea baba yao sehemu ambayo yupo kwa sasa hivi, ama sehemu ambayo ndo ameweka kama makazi kwa muda mwezi mmoja ambao atakuwa kule. Unafahamu siku za hivi karibuni Diamond Platnumz alitoka hapa nchini Tanzania akasema anasafiri anaenda nje kwa ajili ya kazi zake za mziki, lakini pia kumalizia maandalizi ya albamu yake na mambo mengine kama hayo. Lakini siku mbili zilizopita tukamwona yeye mwenyewe kupitia Instagram page yake, Insta story, aliposti vitu kadha wa kadha, mavideo, mapicha, akionyesha kwamba ametembelea watoto wake. Yani kabla ya kufanya kitu chochote, alipofika kule South Africa alipata muda wa kuwatembelea watoto wake, familia yake katika ile nyumba ambayo aliwaachia. Tukaona namna ambavyo ilivyokuwa, kila mmoja alipenda the way Diamond alivyofanya. And then ilikuwa ni so surprise kwa sababu hakuna aliyetegemea kama kingeweza kutokea kitu kama kile. Kwa hiyo ilikuwa ni miongoni mwa habari ambazo zimetrend. Sasa siku ya jana Diamond Platnumz alikuwa kama ulitembelea Insta story yake mapema kabisa, alikuwa ameposti video mbalimbali akionyesha mahali ambapo amepafikia, kwa sababu Diamond Platnumz alivyokuwa ameenda South Africa na alivyokuwa ameonekana pale usiku ule, watu wakawa wanajiuliza, je, amelala wapi? Atakuwa hapo hapo kwa muda wa huo mwezi mmoja au ni kitu gani ambacho kinaendelea? Hatimaye kumbe ametafuta mjengo ambao atakuwa hapo na timu yao katika mpaka watakapomaliza shughuli zao ambazo zimewapeleka huko na sio kule kwa Zari. Sasa na watu walikuwa wanajiuliza kwamba je, ni siku moja tu ndo atakuwa na watoto wake ama ni vipi? Lakini natumaini nimekuletea majibu ya maswali yako kwamba Diamond Platnumz yupo kule South Africa na huenda sehemu ambapo amekodisha ama makazi yake, sehemu ambapo amepata huo mjengo ni karibu labda na kwa kina Tiffah, hata kama ni mbali usafiri upo, lakini ni maeneo ya pale pale South Africa. Sasa baada ya kuposti ule mjengo usiku wake, sasa tukamwona Tiffah pamoja na Nillan wamemtembelea baba yao. Zari hatujamuona, huenda tu aliwapeleka pale kwa baba yao na usiku ule wa jana walispend pale, na unafahamu kwamba hii ni weekend, kwa hiyo huenda baba na watoto watapata muda mzuri sana wa kufurahi pamoja. Lakini zaidi Tiffah ndio anayeonekana yupo karibu sana na baba yake. Baba yake amemtembeza kila chumba, lakini kila vitu ambavyo yuko navyo alikuwa anamuelekeza kwamba hivi ni viatu, hizi ni nguo. Tiffah ana maswali mengi sana alikuwa akimuuliza baba yake. Kwa hiyo ni kipindi kizuri sana ambacho alikuwa nacho mtoto na baba, lakini kule akaingia kule studio akawa anapiga piano, na kuna wimbo pia utapata kusikia ambao ameimba Diamond pamoja na Tiffah kwamba I love you papa, I love you Toto, I love you Tiffah, I love you papa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo na wewe unafahamu Tiffah alivyokuwa huku Bongo. Kuna ule wimbo Sitaki Diamond Platnumz aliposti akasema kwamba ni wimbo ambao alifanya na nani, na Tiffah, lakini mpaka sasa hivi hakuna kitu ambacho tumekiona. Kwa hiyo huenda labda katika safari hiyo labda napo anamalizia, au labda kwenye hiyo album kuna wimbo huo wa Tiffah pamoja na baba yake Diamond, hatuwezi kujua. Lakini ndo hivyo, unamwona Tiffah yupo karibu sana babake katika hizo video, na kuna video moja, kuna chumba ambacho aliingia Nillan hana hata habari, tayari alikuwa ameshalala. Ina maana yeye ni unajua kwenye Nillan hawezagi kabisa kuhangaika hangaika. Tiffah ndio mchambuzi sana wa mambo, kwa sababu unaona kabisa kila kitu anachokishika. Hata pale nimeona alishika simu ya Itel, akawa anamuuliza baba, what is this? Yani anamuuliza baba yake ili aweze kumpa majibu, na Diamond anakuwa anamjibu, unaona, kwa namna moja ama nyingine. Na Diamond alikuwa anasema kabisa kwamba leo sidhani kama kutalalika, kwa sababu Tiffah alikuwa hana tone hata tone la usingizi, alikuwa anapenda yale mazingira na huenda alimisi uwepo wake kwa baba yake, unaona, yani uwepo wa baba yake. Na unafahamu Tiffah ni kipenzi cha baba, hakuna mtu anayepinga na hakuna mtu ambaye afahamu, ni kipenzi cha baba. Wengine walitoa sababu wakasema huenda ni kwa sababu Tiffah, unajua, alipozaliwa alipata muda mwingi sana wa kukaa na baba yake, sio kama Nillan. Lakini pia hata kwa upande wa Nasib, na ndio maana Nasib ule mtoto wa Tanasha na Tiffah wameonekana ni watu ambao wanapendwa sana na baba, na hata wao pia wana mapenzi kwa baba kuliko Nillan labda na Dylan, kwa sababu wao hawajapata muda mrefu sana wa kukaa na baba. Lakini Tiffah umemuona alivyotoka pale, alivyotoka huku Bongo kwenda South Africa, alikuwa kidogo ana umri wa miaka kama mingapi, kama sio mitatu, kama sikosei, miwili hivi mitatu. Kwa hiyo alishaishi na baba yake, alikuwa anajua joto la baba yake, malezi. Kwa hiyo ndio hivyo labda vinampelekea azidi kumpenda baba yake. Na huenda ni maswali mengi sana kipindi kile walivyotoka huku Bongo kwenda kurudi South Africa, Zarina na watoto wake, usiku ule hakukulalika. Tumeona posti nyingi sana, Tiffah alikuwa anamuuliza mama yake na alikuwa analia where is papa nini nini, yani hakutaka kabisa kumwacha kwa wakati ule. Zari akawa tu anamuongopea, lakini hatimaye sasa hivi baba ameenda kule na hakuweza kufanya kitu chochote kile kabla ya kuwaona watoto wake. Na weekend hii hapa ameamua kuspendi na watoto wake, amelala nao pale, na huenda hata zile shopping na mambo mengi ambayo watu walikuwa wanatarajia kuyaona kwa Diamond na watoto wake basi yatafanyika hii weekend, kwa sababu usiku tu wa Ijumaa kuamkia Jumamosi walikuwa pamoja. Kwa hiyo bado ana hii Jumamosi, bado ana Jumapili. Jumapili usiku na hisi ndo atarudishwa kule kwao kwa ajili ya maandalizi ya shule, I mean kwa ajili ya maandalizi ya shule labda Jumatatu. Lakini ndo hivyo bana, mambo ndo kama hivyo yanavyoonekana kwenye video. Amepata wakati mzuri na watoto wake na kila mmoja amefurahishwa na hili jambo kwamba yani Dai anathamini pia watoto apart from kazi. Kwa namna moja ama nyingine, huenda hata akiwa huku Bongo huwa anafikiria sana, anawaza sana, anatamani sana awe na watoto wake karibu, lakini ndo hivyo, hakuna kitu ambacho kimewezekana. Na ndio maana Zari alipoondoka aliulizwa sasa lini tena, unaona, na alisema kabisa kwamba yani hakuna anayezuiwa, yani tuseme hakuna anayezuiwa kwa kuwa sasa hivi wako sawa, basi labda Dai, I mean watoto wanaweza wakafanyiwa uhamisho wa shule wakaja kusomea huku Bongo. Ila watu wakawa wanajiuliza hivi, kwa mfano Tiffah na Nillan wakaja huku Bongo, ni shule gani ambayo itawafaa watoto wa matajiri, yani watoto wa tajiri au boss Diamond Platnumz, ni shule gani ambayo itawafaa huku Bongo? Unaona, watu wengi sana walikuwa na hoji na mambo mengine kama hayo, in case kwamba wakija huku kwa Diamond awe na watoto wake. Lakini pia watu wakawa wanasema labda pia na Diamond anaweza sasa akasafiri, kwa sababu njia nyeupe kipindi kile alikuwa anazuiwa kwa sababu hakukuwa na maelewano mazuri, lakini tumeona sasa hivi ni miezi 6 tu tayari Diamond ameshindwa kuvumilia. Hata kama ameenda kwa kazi, basi ameona ni vyema watembelee watoto wake. Lakini katika hili hatujaweza kumuona Zari kwa sababu wengine labda walihisi oh, na pale Zari amewapeleka watoto basi na yeye atakuwepo. Huenda hata hili Mange Kimambi limemfurahisha kwa sababu usiku ule na I mean Zari alivyokuwa anachakarika na alivyokuwa amefurahishwa na uwepo wa baby baba wake ama mzazi mwenzake, Mange Kimambi alizungumza akasema ni hawa mara nyingi sana huwa anasema kwamba hawa wanawake wa Dai huwa wanajirahisisha sana, kwa maana ya kwamba okay, amekuja we, kulikuwa na umuhimu gani wa kufanya maandalizi kama hayo, kukaa naye hapa usijui kufanya nini. Kwa hiyo alitamani kwamba labda Dai angeenda pale, angewachukua watoto, wangeenda hotelini, angefanya nini. Hakutaka, yani hakupenda kabisa kuona ile mazingira kwamba amewapokea, amefanya nini. Ni ukarimu, kwa sababu yeye alikuja huku Bongo na akafanyiwa, yani alifanyiwa ukarimu mkubwa sana. Ila naye alivyoona baba amekuja South Africa kama kumfanyia maandalizi, na hakuwa peke yake, alikuwa na timu. Kwa angekuwa ni mwanamke wa aina gani kwamba watu mmekuja kwangu alafu nisiwe na shamra shamra, nisionyeshe furaha kwamba mmekuja. Kuna ile hali ya kukirimu wageni, unaona, ndicho alichokifanya Zarina Hassan. Kwa hiyo ndo hivyo pale amewapeleka tu watoto, then yeye hatujamuona, yupo kwenye mishughuliko yake tayari asubuhi, yupo katika pilika pilika zake, unaona. Na nimeona ameposti kwenye Insta story yake Zarina Hassan yuko zake kwenye gari anaendelea na mishughuliko yake, watoto wapo kwa baba. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Drop comment yako kuniambia kutokana na hizo video, the way Tiffah na Nillan walivyomtembelea baba yake katika sehemu ambayo yupo kwa muda mfupi mpaka pale atakapomaliza kazi zake, lakini ni huko huko South Africa. Drop comment yako kuniambia mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sana la ziada ni kutakia.
Touch of Register.